Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Kwanza labda ambacho nimekisema ni kwamba ukiangalia kazi ambao wanafanya kwenye chuo cha usimamizi wa fedha, wanafanya kazi nzuri, wana program nzuri sana ambazo zinaweza sana kuisaidia nchi hii tukapata wataalamu wa kuweza kusaidia katika maeneo mengi, kama mlivyoona kwamba kwenye maeneo ya mahesabu, kwenye maeneo ya hifadhi za jamii, kwenye maeneo ya bima na maeneo mengine wanatoa mafunzo mazuri sana. Kwa hiyo mimi nilichowaambia ni kwamba tunataka vijana hawa ambao wanamaliza katika haya maeneo waweze kwanza wao wamepikwa vizuri, wawe wameandaliwa vya kutosha kiasi kwamba wakienda kutumika huko wawe na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi. Tunapotaka nchi yetu ifikie kuwa nchi ya kipato cha kati, tunahitaji wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hao wataalamu sasa, hiki chuo ndio kina kazi hiyo ya kuweza kuwaandaa hao wataalamu na kuwapika. Kwa hiyo hilo tumelisisitiza sana katika hili eneo. Lakini jambo la pili ambalo tumelisema ni kuhusu walimu. Tumesema walimu wa chuo cha usimamizi wa fedha kina walimu wengi wenye sifa nzuri, lakini wanahitaji pia nao waende na wakati, waweze kutumia njia za kisasa za kuweza kufundisha, lakini pia si tu kufundisha na kuwaandaa vijana ili wawe mahiri, wawe wamekomaa, wawe na elimu na ujuzi wa kutosha, lakini pia walimu pia wanahitaji kufanya utafiti katika maeneo ambayo serikali ina mwelekeo. Wafanye utafiti katika maeneo, kwa mfano kama sasa hivi tumewaambia nchi yetu sasa hivi tuna changamoto, tuna pamba nyingi ambayo tunazalisha hapa nchini, lakini viwanda vya kutengeneza nguo vilikufa. Sasa kwa nini vilikufa na tufanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafufua vile viwanda? Tunafikiri kwamba wataalamu kama chuo cha usimamizi wa fedha wanaweza wakafanya utafiti wakatushauri serikali kwamba nini tufanye. Lakini pili, tatu, vipaumbele vya serikali. IFM lazima wawe mstari wa mbele kuishauri serikali kwamba katika hivi vipaumbele hivi ndio tunafikiri vinaweza kuitoa nchi yetu ikaweza kufika mbali na hatimaye ikafika kuwa nchi ya kipato cha kati. Kwa hiyo haya yote tumeyasisitiza katika utaratibu mzima wa yale wanaoyafanya. Lakini eneo la nne ambalo tumelisisitiza sana ni kwamba wao wanafanya pia, wanatoa huduma za ushauri wa kitaalamu, tunaita consultancy. Sasa wanapotoa zile huduma, basi mimi nimewaambia mtu yoyote anayehitaji mtaalamu wa maeneo ya fedha, maeneo ya bima, maeneo ya uchumi, maeneo ya IT, akiwa anatafuta mtaalamu wa namna hiyo, basi iwe ni kimbilio kwamba hawa wote nitawapata IFM kwa sababu namna ambavyo wamejiweka vizuri. Kwa haya ndio mambo ambayo tumeyasisitiza sana katika upande wa hii shughuli ya leo. Lakini jambo lingine ambalo limeonekana ni vijana ambao wanasoma. Unaona tumetoa zawadi kwa vijana, certificate na zawadi ya fedha na mambo mengine kwa vijana ambao wanaendelea na mafunzo. Lengo hasa ni kuhakikisha hawa vijana wanakuwa na moyo wa kuweza kujituma zaidi ili wafanye vizuri zaidi katika mafunzo yao na hatimaye waje kuwa wataalamu ambao ni mahiri, ambao wamekomaa, ambao wameandaliwa vya kutosha, waweze kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa lake. Lakini pia tumeona hawa vijana pamoja na hawa ambao tumewapa hivi vyeti na zawadi mbalimbali, tumeangalia maonyesho ambao wameonyesha aina mbalimbali ya bidhaa ambazo wameziandaa. Wameweza kwenda kwenye ujasiriamali, wameweza kufanya ugunduzi wa kila namna, kila aina ya mazao mengi, iwe ni kwenye systems, yani kwenye upande wa IT wamefanya vizuri, wana miundo mizuri kwenye masuala ya fedha, kwenye masuala ya na maeneo mengine. Haya tunafikiri kwamba ni maeneo ambayo kwa kweli chuo kinafanya vizuri na kinaweza kikaendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa jambo la mwisho ambalo mimi nimewaomba ni kwamba kwa hawa vijana wanaweza wakadesign programs, wanaweza wakawa na mifumo ya kielektroniki ambayo ikawaunganisha wakulima wa nchi hii wakaweza kufikia masoko, wakaweza kupashana taarifa mbalimbali na wakaweza kuongeza uzalishaji na nchi yetu ikawa imesogea katika maendeleo ya uchumi. Sasa kingine ambacho tumekiona ni kwamba ili nchi ifikie kuwa ni nchi ya kipato cha kati inahitaji kuwa na wataalamu wa fani mbalimbali wa maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali. Sasa moja ya kitu ambacho tumekisema ni kwamba mitaala ambayo wanaitumia kufundishia lazima iwe imeandaliwa vizuri na iendane na mahitaji ya leo.
Hawa vijana wanapofundishwa wasifundishwe ile mitaala ambayo imepitwa na wakati. Tunataka mitaala ambayo inamwandaa kijana kwenda kujitegemea, sio kijana anakuwa na mentality kwamba anaenda kuajiriwa. Tunataka mitaala ambayo itawaandaa hata kama ni shule za msingi, vijana wakimaliza darasa la saba waende sasa kujitegemea, iwe imewaandaa kabisa, kama ni ufugaji, kama ni kilimo, kama ni biashara, wameandaliwa. Tunataka akimaliza form 4, akimaliza form 6, mitaala lazima iendane na kile anachoenda kukifanya akiwa kwenye maisha. Tusipofanya hivyo, tutajikuta kwamba tunaingia kuwa nchi ya kipato cha kati, hatuna wataalamu, hatuna watu wanaoweza kujitegemea. Na hii ndio tumeiona ni changamoto kubwa kwa vijana wengi ambao wako mitaani na wamemaliza, wamesoma, lakini hawakuandaliwa kujitegemea. Kwa hiyo wengi wanafikiria kwenda kuajiriwa. Sasa pale ajira zinapokosekana inakuwa ni shida. Kwa hiyo ndio tumetoa msisitizo mitaala iendane na mahitaji ya soko. Vijana hao ukiwaandaa, nimewaambia unaweza ukasoma ukaenda kufanya kilimo. Sasa tunaposema kilimo kina maeneo mbalimbali, sio kwenda kulima tu shambani. Unaweza ukaamua kwenda kulima shambani, unaweza ukaamua kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya kilimo, unaweza ukaamua kufanya biashara ya mazao ya kilimo, unaweza ukaamua kwenda kutoa huduma ya kutengeneza mahesabu ya wakulima, wajue namna ya kupata kilimo cha biashara kina maana gani, faida ili apate faida maana yake nini, gharama za uendeshaji ziweje. Kwa hiyo mahesabu yale yanaweza kutunzaje mahesabu. Unaweza ukatoa mafunzo au ukaenda ukashiriki kwenye kilimo kwa namna ya kusaidia kutafuta masoko ya bidhaa za kilimo. Kwa hiyo tunasema kwamba mafunzo haya, yani kijana anaamua yeye mwenyewe kuangalia kwamba katika mfumo mzima wa uongezaji wa thamani, huyu kijana anaweza akaamua kwenda kushiriki popote anapoona kwamba inafaa. Inaweza ikawa ni kwenda kuwakopesha wakulima, ukaanzisha labda katasika kwenda kuwakopesha wakulima, itakuwa imewasaidia. Kwa hiyo tunasema value chain nzima ya kilimo ina nafasi kubwa, ina kila eneo. Vijana wa nchi hii wanaweza wakaenda kwenye kilimo, kwa sababu kilimo, nimewaambia kwamba kilimo ndio uchumi, kilimo ni fedha, kilimo ni afya, kilimo ni chakula, kilimo ni viwanda, kilimo ni ajira. Sasa wakifanya hivyo na mitaala ikaandaliwa vizuri kuwaandaa hivyo na wakawa na uelekeo huo, basi tutakuwa tumepata vijana wazuri na waliokomaa.